Huyu afanya nini tena hapa? Ah! Asubuhi yote hii tayari kashakuja kunitega njia zangu. Mtoto analala huyu. Sema kama limelala vile. Itabidi mpite kimya kimya hapo ninyate.
Bwana njoo bwana.
Mimi nikajua umelala. Tayari nishadhilika mimi asubuhi. Haya, sema wa shida gani we?
Msaada.
Je, nikusaidie? Kwa tayari ushanasa wewe hivyo. Asubuhi. Shampata.
Bwana, mimi bwana umeshaniweza hapa.
Nimekuweza vipi tena mtoto?
Yame.
We si ndo kingunge wa mtaa we?
Yaani kwa staili umeshaniweza. Hapa bwana haja ndogo na siku ya 10. Haja kubwa na siku ya 12.
Wewe huyo.
Alafu cha ajabu nakula mpaka basi.
Hizo ndogo. Kwa hapo ulipo umejaa tele, umejaa topu.
Yaani sio nimejaa hapa, nimefloat bwana.
Umejaa mbele na nyuma.
Milango yote miwili. Kasoro mdomo tu ndo unaongea.
Okay. Sasa kwa hiyo wewe unataka nini hapa kwangu?
Nisaidie, naona uzito, yani nikitembea uzito mkali sana.
Kwa hiyo hapo ulipo umejaa.
Sio nimejaa. Yaani float kabisa mpaka juu.
Sasa mimi nikusaidie nini mpaka hapo?
Najua yote ya sababu wewe bwana. Naomba unisaidie bwana.
Kwa kumbe ushajua tatizo nini?
Nisaidie bwana.
Sasa tuweke makubaliano mimi na wewe. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Nikikusaidia hapa ilo dude utaacha kulipuliza?
Dude gani bwana?
Utakuwa hulipigi tena, maana nashangaa unatembea nalo huku unasema ho, mimi nina shida, mimi nina matatizo, nataka msaada wako.
Ili sipigi tena.
Bado unatembea na dude lako.
Ili bwana sipigi tena.
Au ndo roho yako ilipo hapo?
Hii ndo roho ndio, kwa sababu si unaona lina rangi hizo. Kwa ili sipigi tena. Naomba unisaidie bwana.
Ama kweli leo umekamatika wewe. Hii raha ni raha. Sasa tuweke makubaliano. Kwa hiyo chochote utakuwa tayari kufanya. Kikwambia.
Yaani kwa makubaliano chochote naweza kufanya bwana. Niondolee tu yale.
Mimi nikikwambia utembee kinyume nyume huku wamfuata, mimi nikufuata kimbele mbele, utakubali?
Au ya kwako hayo bwana. Naona unanyanyasa sasa.
Sio kunyanyasa, nakuuliza swali. Lolote utafanya. Nikikwambia utembee kinyume nyume wanifuata mie, afu mimi nakuja kimbele mbele, wewe utakuja? Mjibu swali. Kama hutaki kujibu mimi niondoke, maana nina shughuli nyingi za kufanya.
Bwana, naomba unisaidie.
Maana sasa wewe ulikuwa wanitesa mimi, wanisumbua na hilo dude lako, sasa nzamu yako sasa leo.
Naomba unisaidie. Kwa sababu hata nikifa ni kwa sababu yako. Nitakuandikia na barua.
Yaani ukifa
Yaani ndugu zangu wote watajua kwamba nimekufa sababu ni wewe.
Wewe una ushahidi kwamba mimi ndo ninahusika na hilo dude?
Ndio mhusika bwana, nisaidie bwana.
Mimi ndo mhusika eh? Kwa kumbe ushajua tatizo lako ni nini. Sasa sikilize. Hapa shida ni kitu kimoja. Mimi nataka uniahidi hapa. Hilo dude utaacha kupiga ama utaendelea kulipiga?
Sipigi tena.
Utaacha eh?
Sipigi tena.
Basi kheri.
Mungu nisaidie bwana.
Basi itakuwa kheri, mimi nitakusaidia. Lakini unatakiwa uwe na adabu. Siku zingine usio unacheza na watu wazima kama sisi. Mimi mtu mzima ni. Alafu isitoshe mimi nimekupita vitu vingi, nimekupita mbele, nimekupita umri na kazi nilionayo nimekupita. Wewe waijua kazi nilionayo?
Mimi kwa hiki ulichofanya pia shikamoo.
Ha?
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Marhaba. Hayo mambo ndo ya kuzungumza sasa.
Saidie bwana. Na familia bwana.
Yaani ukikaa na mimi huwa unazungumza namna hiyo. Sasa hapa nianzie wapi? Maana naona kama vile umejaa kote kote, mbele umejaa, nyuma umejaa, Milango yote tayari yafunga. Ngoja nikusaidie. Alafu siku nyingine uwe na adabu, sawa? Iwe tu Aprili hivyo hivyo.
Saidie bwana.
Ila mimi ninakwambia siku nyingine sishindane na watu wazima. Wewe kaa hapa sumbua watu, wajifanya kijana barobaro. Kijana barobaro. Haya. Hapa ni mbele. Sasa hapo mimi nishamalizana na wewe, ila hilo dude uache kulipiga.
Sawa bwana.
Ukimpigia tena hilo dude, mimi na wewe twala sahani moja, nitakufanyia vitu hivyo utakuwa unielewi. Ndio nishakufungua hivyo, fanya haraka uende nyumbani wewe. Sije ukaadhilika hapa barabarani.
Saidie bwana.
Fanya haraka uende nyumbani. Chakufungua. Si nini? Walia kama lilevi. Fanya haraka uende nyumbani hapo utakuja kuadhilika wewe. Takuleta dharau hapa bwana. Shindana na watu wazima. Mimi ndo kingunge sasa. Ushamfahamu eh? Zigo ushakubali huo. Hey. Fanya uwe nyumbani bwana, usije ukaadhilika hapo. Kimbia kama chura.
Aya, choni. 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 Aya, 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 tayari, tayari. Aya, aya. Ah. Mama masiala tu haya, afu tunafanyana hivi da. Sasa naenda wapi? Naendaje nyumbani hivi? Lakini wewe subiri. Jua tu namna ya kumkomesha, subiri. Unaweza ukanidhalilisha hivi. Hii kudhalilishana bwana. Subiri. Tutakomeshana tu, ngoja uone. Mimi nitakavyo, yani nitakapokuta utaona.
Na mimi nina akili vile vile. Sijui watu watanielewaje huko barabarani. Yaani hata kama ni utani sio kwa staili hii, haina noma lakini. Hakika tu afu mwaka huu tutakomeshana wewe subiri. Najiona mimi mjanja nadhalilika mimi kwa sababu yake wewe subiri.